Viboko na walevi wataenda motoni, na walevi watapigwa viboko.
Ni nani? Nauliza ni nani? Sana nitapiga kamsa na watu wakija watakuadhibu.
Fungua! Fungua!
Hati Mabula,
Ah!
mbona hivyo?
Kwani una nini?
Umenishtua,
Ona sasa, si wewe uliyeniambia siwezi kukutisha. Ona sasa, jambo tu linakutoka maji jembamba.
umenitishia sana
Nilitaka tu ufahamu hivyo. Otherwise kikao cha wazee kimekwenda vizuri.
Mabula. Kila ukija usiku wakati kama huu unakuja na habari za kikao cha wazee. Wanasema palipo wazee hapaharibiki jambo, lakini hivi vikao vyenu Mabula havina umuhimu wowote, muda unapotezwa tu bure.
Nimeshiona sasa, mimi hata sijafika nikatulia. Malalamishi kutoka kwako moja kwa moja. Kumbuka ndio alinitoa hapa, nimekwenda kwa wazee wenzangu kuona kama siku itaisha bila kubwa, lakini wapi, umeniandama kama kivuli.
Mi wala sikuandami Mabula, ninauliza tu kwamba natija ya hivyo vikao vyenu kwetu ni nini? Mabula, iwapo kununua maji taabu, kupata cha kupika adhaa, halafu pesa zinaishia kwa hivyo vilabu vyenu.
Sasa utamwambia mtu aache kukununulia kinywaji, akuole pesa uje kununulia hapa chakula. Mbona hutaki kuelewa mimi?
Oh, wewe utakuwa unanunuliwa kila siku.
Maneno. Watu wanatafuta maneno yanayosema kwa ubuni, na mimi kazi yangu ni kusema. Anayefurahishwa na maneno yangu taninunulia chakula au kinywaji kunishukuru.
Oh, na wewe unakikubali tu.
Nitakataaje ilhali kinanipa mbaro ya kuyakabili maswali yako magumu?
Mimi ninauliza maswali magumu.
Wewe na watoto ambao umewafunza.
Oh, mimi na watoto tunakuuliza maswali magumu, ni ukweli?
Nani mwingine bingwa wa kumaliza?
Fikra mbovu hizo.
Bikira iwi mbovu. Tendo mishi.
Tendo
Tendo ndilo huwa bovu.
Mabula,
Kila mtu ana uwezo wa kufikiria, lakini maovu tuyaonayo ni ya wale watendao. Umeona? Hoja kama hizi ndio huvitoa vinywaji mifukoni mwa watu. Alafu nikikuja hapa unaanza kusema oh, nimetumia pesa kwa vinywaji, kwa vileo. Hata si vinywaji vya maana, ni hivi visachets vilivyohalalishwa na waheshimiwa wabunge kwetu sisi kina Yaya. Hao watu wa umeme hawaishi kupunguza usiku tunapohitaji.
hati umeme
Huu ni mwangaza ulivyofifia. Watasingizia ukame, wataongeza gharama ya umeme,
Mabula maskini, wanasema mazoea na taabu eti, yaani bado mpaka leo hii hazijatoka zile kumbukumbu za kuishi maisha ya uzunguni. Haelewi kuwa tuko madongo poromoka.
watasema ni gharama ya uzalishaji umeme.
Ni mafuta haya yaliyo na
Kweli watasema ni gharama kubwa kufuatia kupanda kwa mafuta bei ya dizeli warabuni. Watasema wanaokoa jahazi. Watasema nchi lazima iendelee kuzalisha, mtu mnyonge asikose chakula na ajira. Watasema mpaka watuaminishe kuwa yote ni kwa faida ya mnyonge, lakini jambo hili wamelifanya kwenye kivuli. Kumbe penye msiba waliojanjaruka wanapavuna, eh? Wanasema kuwa mnyonge mchonge, lakini si katika hulka hii kulibwata bwata hili. Mishi mpenzi, Mishi mpenzi, Umeumia? Wamekuumiza wapi?
Moyo wangu.
Moyo wangu wamekupiga risasi moyoni.
Mkuki Mabula.
Ni mshenzi mgani anayerusha mikuki kuwavuma wanawake? Wajue sisi sio waovu. Mtu akifa hufa mara moja, si mara mbili. Ni
Unaurusha wewe Mabula.